Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa amesema Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ana matumaini makubwa na Taifa Stars. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameitembelea timu ya taifa ya Tanzania ya mpira wa miguu Taifa Stars inayofanya mazoezi kwenye uwanja wa Mamlaka ya Mapato Tanzania Dar es Salaam na kusema kuwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ana matumaini makubwa kwa timu hiyo itafanya vizuri kwenye michezo yote miwili. Mheshimiwa Majaliwa ameyasema hayo hii leo Jumatano Oktoba 7 mwaka 2024 alipokuwa akizungumza na wachezaji, benchi la ufundi pamoja na viongozi wakiwa katika maandalizi ya michezo miwili ya kufuzu michuano ya AFCON mwaka 2025 dhidi ya Kongo itakayochezwa Oktoba 10 na 15 mwaka 2024. Kila mmoja aone ana jukumu kubwa kwako wewe mwenyewe na kwa nchi yako. Mheshimiwa Daktari Rais Samia Suluhu Hassan anawatakia kila la heri na alichofanya ametoa usafiri wa uhakika wa ndege itakaowapeleka nchini Kongo kwa ajili ya mchezo wa Oktoba 10. Hili ni jambo kubwa. Mheshimiwa Majaliwa amesema kuwa jitihada za Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amefanikiwa kushawishi mashirikisho ya mpira wa miguu Afrika na FIFA ili kuiona Tanzania ni nchi ambayo imeamua kuboresha viwango vya michezo ikiwemo mpira wa miguu. Tumeanza kuona heshima tunayoipata ya kuwa wenyeji wa baadhi ya mashindano ikiwemo CHAN. Kadhalika, Mheshimiwa Majaliwa amewataka wachezaji hao kushikamana, kuzungumza lugha moja na kutanguliza uzalendo. Tumieni fursa ya imani ya Watanzania kwenu kuiwakilisha vyema Tanzania kwenye michezo iliyo mbele yenu. Kwa upande wake, nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Mohamed Hussein Tshabalala amemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha kupatikana kwa usafiri wa ndege kwa ajili ya mchezo dhidi ya Kongo. Kwetu sisi hii ni motisha kuelekea michezo yote miwili dhidi ya Kongo kwa sababu itatusaidia kurejea haraka nyumbani kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa marudiano. Hii ni Global TV. Jina langu ni Onesimo Sangalali.
Kwenye maisha tunapitia mengi, vikwazo, changamoto, misukosuko na mikasa. Hayo yote ni katika maisha tunayoishi. Tuna mengi tuliyopitia, visa vilivyotuachia maumivu makali na majeraha yasiyofutika kwenye nyoyo zetu.
Inafanywa na maaskari magereza hapa, lakini central government pia wanajua. Ndio maana hata unapolalamika hawawezi kuchukua hatua hapo. Wao balozi ukimweleza, wao wanasema hawana hiyo. Na unapotoka jela hivi vitu vyote unanyang'anywa.
Global TV inakukaribisha wewe mwanafamilia, kama una mkasa, simulizi za kweli za kusisimua kuhusu maisha yako. Karibu share nasi kwa ajili ya kuburudika, kujifunza na kuelimika. Wasiliana nasi kwa simu namba 0752681291.